Yes, ni Estadio de Azam Complex Chamazi hapa mnyama na jambo lake leo dhidi ya KMC. Niko na shabiki wa Simba hapa, lakini yeye anajiita ni shabiki wa boli pia kwa sababu anahudhuria kwenye mechi za Simba, Yanga, KMC, Mtibwa huko anahudhuria kwenye mechi hizo zote. Mara ya mwisho tulionana uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa kwenye mechi ya wananchi, ukawashauri wananchi wangetoa tiketi walau hata za shilingi 1000 moja, ile yote kwa sababu tu waliweka kigezo cha kuingia na jezi zao. Hivi kwa nini wewe ukupata wazo la kuvua jezi yako na kuvaa jezi ya wananchi? Ugumu ulikuwa sehemu gani?
Uhalisia wa Simba, uhalisia wangu hauwezi kubadilika, ni kama uhalisia wa nyuki. Unajua nyuki, nyuki kwanza anajeruhi mara moja. Akishatoa ule mwiba wake hawezi akarudia kukugonga. Lakini ukishakuwa kuna nyuki wengi, hata yule aliyokugonga akija kwenye paji la uso ni lazima umpige. Kwa hiyo uhalisia wangu mimi hauwezi kubadilika kama uhalisia wa nyuki na kugonga. Kwa hiyo mimi kuvaa jezi ya Yanga ni ngumu na haiwezekani.
Bwana, tupo hapa kwenye gemu ya Simba dhidi ya KMC. Leo tushuhudie pira la namna gani leo?
E bwana, pira la Benchikha anatumia sana falsafa za Kireno. Wareno wanasema o jogo bonito, ndio soka ambalo litapigwa hapa ndani ya kocha Benchikha. Benchikha ana soka lake ambalo wanasema falsafa za Simba Selona, ndio pira ambalo litakalopigwa leo. Pira la Simba Selona ndio Simba Selona ndio pira ambalo linaenda kucheza hapa. Au ukiangalia mechi, mimi ni mtu wa mpira, napenda sana kusema mpira dakika 90, mpira una matokeo matatu, na pia kuna maajabu ya mpira, timu ndogo kuzifunga timu kubwa, yote hayo kwenye football hutokea. Lakini Simba tumejipanga dhana dhidi ya KMC. Ukimwangalia KMC ni mtu ambaye naweza nikasema ni maiti ambayo yuko ICU, inatafuta nafasi ya kupumua, inatafuta nafasi ya kufufuka. Ukiangalia amecheza zaidi ya mechi 13, amevuna karibia alama 20. Simba tuna nafasi, tumecheza mechi 9 leo, nadhani ni mchezo wa 9, tuna pointi kama 22. Kwa hiyo Simba mechi ya leo tunaihitaji sana na tunaitaka ili kusudi kuweza kusogea sogea walau tushike nafasi ya pili pale kwenye msimamo wa ligi, na pia tunatamani zaidi kuchukua walau hili kombe, maana ni miaka mingi tumelimisi. Pale kwenye kabati tumeweka ngao ya jamii. Pale linapokaaga kombe la NBC tumeshapafuta vumbi, ni pasafi. Tunatamani hili kombe tuje tuliweke. Japokuwa Azam FC yuko kule juu anasumbua sumbua, lakini tunatamani tukutane naye hata kesho. Tunawalaumu bodi ya ligi, tunawalaumu watu wote ambao wanaikwepesha kwepesha hii mechi. Tunatamani Azam FC tukutane naye sasa hivi ambavyo anaonekana Azam FC ni bora kabla ya dirisha la usajili, ili kusudi tumwazibu mapema kabla ya Mapinduzi Cup. Lakini nadhani ratiba zimeingiliana, tutakutana naye baada ya Mapinduzi, baada ya AFCON. Kwa hiyo KMC leo watatafuta njia ya kutokea. Unajua bila maafa leo bendera walau leo ingeshuka hata nusu mlingoti. Kwa sababu tumetoka kwenye maafa ya Hanang, tutawapiga tu kipigo cha kawaida kawaida, ila mpira utakaocheza leo ni mpira wa Simba Selona, falsafa za kutoka Ureno. Naam.
Bwana, under 20 jana wamekalia chuma 4 hapa dhidi ya mtani wako Yanga under 20. Uone kwamba ni nuksi hiyo imetengenezwa toka jana?
Unajua mpira nasema una matokeo ya kikatili sana. Mpira football unaweza ukaanza vile ambavyo wewe utarajii, lakini inategemea unamalizaje, kwa sababu ndo walikuwa wanaanza. Mimi natamani wanapomaliza wamalize wakiwa bora, wamalize kama wanajeshi. Vita ina tabia ya kuisha, lakini wanajeshi wa Simba B usipotee. Kwa hiyo mimi narudishia matumaini, kufungwa sio sehemu, ni sehemu ya mpira. Kufungwa ni sehemu ya kawaida zaidi katika michezo. Kama umepoteza kwa hizo, tutajipanga ili kusudi baadaye tuendelee kuwa bora, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukachukua vikombe vyote, tukachukua kwenye Simba Queen, tukaja Simba B na tukaja Simba wakubwa. Mwaka huu tumezamilia.
Kuna wachezaji wawili leo, Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama wanakosekana. Clatous Chota Chama ni kama nguzo hivi ya Simba, kipenzi cha wana Simba, anakosekana leo. Leo tunaenda kuitazama Simba yenye mabadiliko kiasi gani, hasa eneo la ushambuliaji kule mbele.
Bwana, kwanza mimi nikimwongelea Chama naweza nikasema ile ni rubi iliyoanguka kwenye matope. Uhitaji kusafisha kwa maji mengi sana, unachukua tishu unaifuta, thamani ya rubi inabaki pale pale. Chama ameshatufanyia wana Msimbazi maajabu mengi mno, maajabu ya milima saba. Chama mimi naweza nikamchukulia ni vivutio vya Afrika. Ukiachana na piramidi pale Misri, ukiachana na mto Naili, ukiachana bahari ya Mediterranean, ukija Tanzania kuna mlima Kilimanjaro na kuna Chama pia ambaye yuko katika vivutio. Yule ndio mwamba ambaye alinifanya mimi ni upende Mpira zaidi alionifanya mimi nisogee zaidi kwenye mpira kutokana na yale maajabu yake. Chama ni mchezaji mzuri, lakini kwa hii situation ambayo inatokea, japokuwa sijui imebezi kwa upande gani, mimi naomba tu viongozi wamalizane naye. Kama anataka kuondoka Chama ni muda sahihi sasa, nadhani wa kumpa mkono wa kwaheri. Unajua, kuonesha upendo pia ni kumwacha yule mtu aende kwa ile kitu anachokipenda zaidi, kama kule anakotaka kwenda au kuna namna nyingine kumwacha aende pia nao ni upendo na ni upendo zaidi. Pengo litakuwepo kwa Chama, lakini Benchikha ana falsafa nyingi sana. Benchikha ndio kocha mwenye CV zaidi, anaweza akatumia mbinu za adui kumpiga adui mwingine. Kwa hiyo Benchikha nadhani kwenye hata more boxing, kwenye more boxing anaweza akaweka bondia. Benchikha anafundisha mpaka ngumi. Kwa hiyo ana mbinu nyingi sana.
Benchikha anafundisha?
Benchikha pale Simba amesema hamna mtu wa kuacha. Anayetaka kucheza rugby, anayetaka kucheza netball, wote wabaki pale. Kwa hiyo kwenye more boxing tunaweza tukamshuhudia Louis Miquissone anapigana ngumi. Yule ni kocha anafundisha mpaka ngumi.
Kwa hiyo mmebariki Chama, kama akitaka kuachwa na viongozi wa Simba aachwe.
Football is my career, Chama anasemaga hicho kitu siku zote. Kwa hiyo sisi tunabariki akaendeleze career yake sehemu nyingine. Sisi ambao ni Chama ametufanya ametuinspire kwenye mpira, tutaendelea kumpenda hata akacheze KMC.
Bwana, leo tunauangalia mchezo wa design gani? Kwa kumaliza, waambie wana Simba.
Mchezo utakuwa ni mzuri sana, japokuwa KMC inapenda sana kwa sababu ni watoto wa mjini, watapenda sana kumpania Simba, lakini Simba leo atawini matokeo, kuchukua pointi 3 na litapigwa pila moja kubwa sana ndani ya kocha Benchikha. Aisee, naona bahari imeshakauka, tunaenda kwenye na nchi ya ahadi tunaiona, tunainua tu vidole, Simba na unguruma.
Bwana, tukutane dakika 90.
Shukrani.